Mswada wa fedha wa mwaka 2023 umeendelea kuibua hisia huku pingamizi zaidi zikiendelea kujitokeza kwenye vikao vya kamati ya bunge kuhusu fedha. Chama cha walimu wa shule za upili na taasisi za masomo KUPPET kimekuwa cha punde kupinga mswada huu kikisema kuwa mswada huo ukiidhinishwa utawakandamiza walimu ambao tayari wanapokea mishahara ya chini. Wakati huo huo, katibu wa Wizara ya Nyumba Charles Hinga, ambaye vilevile alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha, aliunga mkono mswada huo huku akisema itapiga jeki mno mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Yeah. The taxes that you have paid have built a road in Moyale, and you probably have never been to Moyale, or you will never go to Moyale. A tax does not confer to you a direct benefit. It doesn't. But it gives you an expectation that I will get something. But you may pay a lot more taxes, Chair, but you may not get even those roads in your place. People who are paying lower taxes could end up getting those roads before you. That is tax. So we said, let's save together and confer a direct benefit to the member. So you are contributing, but you have a direct benefit. And what is that benefit? You will get a unit that is subsidized.